Kiko wapi? Kiko wapi? Kiko wapi? Kiko wapi? E bana, mzigo poa poa kutoka kwa The Sexy Diva of Bongo Flava, aweze kumuita mwanadada Kidosho kwenye labara ya Bongo Flava Tanzania na mwigizaji wa filamu Bongo ambaye anakwenda kwa jina la Lulu Diva. Na kwenye huu mzigo wa Wanamezea Mate, of course ameshirikiana vyema kabisa na Mabantu na Msukumo wa kuifanya hii track Kidosho na kupata wasaa mzuri wa kupiga story nami kupitia mgodi huu wa Chimbo K na The Splash ya Ebony FM. Ni huu hapa na waainishe mwanadada Kidosho wa kuita Lulu Diva kwa sababu dundo fulani hivi limekuwa la ajabu sana na vitu kama hivyo hapo. So ni maandalizi ya kufunga mwaka Lulu Diva.
Hey, mambo vipi? Sio ya kufungia mwaka, Wanamezea Mate ni moja ya project yangu ambayo nilikuwa nazo ndani, ila nikasema sasa hivi kwa sababu tunaingia kufunga mwaka na ni nyimbo ambayo ni kama inspiration song, unaelewa? Yeah, kwa hiyo kabla tujafunga mwaka tutaachia ngoma mbili ndio tutafunga mwaka. By the way, thanks so much for the support.
Yo, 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 yo. Una deserve bana kupewa support nzuri kwa sababu pia kipaji kimekuwa kikijielezea vizuri kabisa kutokana na jitihada zako ambazo umeendelea kuzifanya kwenye dojo ya mziki pamoja pia na upande wa filamu si haba. Wanamezea Mate inakuweka kwenye nafasi gani ya kiushindani ukiutathmini mwenendo wa mziki wa sasa hivi ambao umeathiriwa sana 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 na ile athari chanya ya mziki wa mapiano, kwa sababu ile sound imekuwa noma, imeng'ang'ania na haitaki kutoka kama kupe?
Kiukweli mimi sijajua, ambao wanatathmini na kuangalia hizo ndo wanaweza kuelewa, lakini kwangu mimi naona ni ngoma ambayo ni ya kitofauti, ni design nyingine ya mziki, ni sidhani kama ni ya mapiano yeah, lakini ni mziki mzuri na ni something like dance hall, alafu yeah, ina utofauti wake yeah.
Okay, aidedaze. Wai Mabantu wamejump on kwenye hii record. Ulihitaji nini cha kipekee kutoka kwao na je, wamedeliver vyema kabisa Lulu Diva?
Okay, Mabantu nilifanya nao collab. Hii nyimbo as I said ni nyimbo ambayo ilikuwepo ndani. Nilirecord like 2 years back. Kwa hiyo sasa hivi nikaona ni the right time ya mimi kuiachia. Mimi na nyimbo nyingine ambazo nimezirekodi miaka minne mitano na najua nitakuja kuzitoa, lakini kwa sasa hivi hii ambayo nimefanya na Mabantu ndio nimeona inafaa. Lakini mpaka kuweka Mabantu nimeweka kwa sababu nimeona wana fit. Yaani wasanii pekee ambao wameweza kuweka verse kali, verse nzuri na jinsi ya uimbaji niloimba mule na wao wanavyoimba siku zote ni vitu vinavyolandana, na ndio maana hata umeona kwenye verse wamepita vizuri sana. Yeah.
Wewe ni miongoni mwa wanamuziki ambaye tunaweza tukatathmini kwamba hujapitia msoto sana kutoka kwako kwenye game la muziki wa kizazi kipya na kuikamata vyema. Mwendelezo umekuwa mzuri na dalili pia za kuendelea kufanya makubwa zinashitua zaidi na zaidi. Tuibie siri na mbinu ya kuishinda hiyo vita vyema kwenye dojo ya Bongo Flava Tanzania, Lulu Diva.
Kwa upande wangu mimi siwezi kusema eti sijapitia msoto. Ni kwamba tumepitia maumivu, napitia maumivu na vitu vingi ambavyo ni vya kukatisha tamaa, lakini ni tumeamua na tumechagua kuwapa furaha wengine, maumivu yetu tusiwaelemezee wengine, ili wengine nao waweze kupata furaha. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nimepitia msoto sana, nimehaso, nimepambana, lakini najaribu saa zingine kuonyesha mafanikio tu bila kuonyesha yale maumivu, ili nisimuumize mwingine akaona kwamba anaweza akashindwa kufika hapa. Lakini siwezi kusema eti ni rahisi, ni kupambana bro, nidhamu kwenye kazi, kufanya kazi kwa bidii, kumwamini Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio kitu ambayo inanisaidia na inanijenga mpaka leo. Na katika kitu ambacho nakiogopa ni kesho yangu. Kwa hiyo na kesho yangu naijenga kupitia leo, na ndio maana nimeamua kujitambua na kufanya kazi kwa bidii ili niweze kuwa hapa. Kwa hiyo hakuna kitu kirahisi, hakuna kitu kirahisi, hakuna mafanikio ambayo unalala unayaota. Ndoto ni ile ambayo inakufanya unakosa usingizi. Yeah.
Okay, Lulu Diva, umeongea kwa hisia sana sana sana. Kuna wakati kama nimezama hivi nikahisi tuko karibu fulani hivi maishani, vitu kama hivyo hapo. So case, umewahi kufanya international collaboration na Eddy Kenzo. Vipi fikra za kufanya collab nyingine na umuhimu wake uko vipi kufanya international collaboration?
Kama msanii unapofanya kolabo ambazo ni international zinakusaidia kwenda ki-international kwa sababu unabadilisha mashabiki, unapata kufahamika kwenye nchi ambayo labda msanii huyo ametoka, na kama ana mileage kwenye nchi zingine inakuongezea na wewe ukubwa na inakutangaza pia. Na unapotangaza jina lako nje ya mipaka ya Tanzania, ina maana pia umeitangaza na nchi yako. Kwa hiyo mimi malengo yangu ni makubwa sana juu ya upande huo, na ndio maana nikasema ninayo album ambayo natarajia kuitoa 2025, na inshallah Mwenyezi Mungu akinifanyia wepesi, basi nitakuwa nimefanya collab tofauti tofauti kutoka kwa wasanii ambao ni nje ya Tanzania, nikiongelea Afrika Mashariki na sehemu mbalimbali tena za Afrika. Lakini kikubwa tunapofanya collab zinatusaidia na zinatukuza pia. Kwa hiyo unapopata nafasi ni vizuri kuitumia.
Unashawishiwa na wingi wa wanamuziki wa kike kwenye dojo Bongo Flava Tanzania?
Juu ya wanawake kuongezeka kwenye game, mi naona bado haijafika lile lengo ambalo mi natamani tufikie. Bado tunahitaji wanawake zaidi, bado tunahitaji wasanii wa kike ambao tutakuwepo pale kama vile tunavyoona wasanii wa kiume walivyokuwa na competition zao zinapofanya. Kwa kunapokuwa na competition kubwa, ufanyaji wa kazi unakuwa ni mkubwa, lakini pia mafanikio yanakuwa ni makubwa kwa sababu mnafanya kazi wote kwa bidii. Yeah.
Okay, sawa. Anyway, swali la kizushi Lulu Diva wanamezea mate ndo track kidosho ambayo inakuheshimisha sasa hivi kwenye lamara ya Bongo Flava Tanzania. Hivi ni kitu gani ambacho kinaweza kikakupa furaha, kikakujengea furaha nyakati zote kabisa na kukupa ule usongo wa kuendelea kukifanya mara kwa mara, kukirudia mara kwa mara na ukahisi kwamba dunia ni ya kwako, yani kila kiumbe aliyopo kwenye dunia ni cha kwako, kila pumzi ambao unaivuta duniani yote ni ya kwako. Lulu Diva.
Unajua katika hii dunia kuna watu wengi sana wana mafanikio makubwa na maendeleo mengi, lakini hawana furaha. Mimi ninayo furaha, lakini huku nikiwa naendelea kutafuta na nikiwa naendelea na mapambano yangu ya maisha, lakini moyoni mwangu mimi furaha ninayo. Katika kitu ambacho ninakipenda na kukilinda sana ni kuipoteza furaha yangu. Sitamani, naamua kuilinda furaha yangu. Kwa hiyo ninapokuwa na furaha ndio inanipa muka la kufanya chochote kile. Kama nilikuwa natamani kufanya kitu nitafanya, kwa sababu moyo wangu una amani na furaha. Hicho ndio kitu ambacho mimi kinanipa furaha.
Okay. Habari imekuwa time kidosho kabisa kwa East Make poa sana na mwanadada kidosho kwenye lamara ya Bongo Flava Tanzania ambaye anakwenda kujia Lulu Diva. Yuko na track yake inaitwa na meza ya mate, yuko na mabantu vyedi kabisa kwenye dojo ya muziki wa kizazi kipya. Bana, unaenjoy na show.